Tuangazie siasa sasa, ambapo mgombea wa Jubilee katika kinyang'anyiro cha eneo bunge la Kiambaa, Kariri Njama, amepinga matokeo ya uchaguzi huo na kuapa kwenda mahakamani akitaka kura zihesabiwe upya. Kariri alibwagwa na mgombea wa UDA Wanjiku Njuguna. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mapema asubuhi, mgombea wa UDA Wanjiku Njuguna alitangazwa kuwa mbunge wa Kiambaa baada ya vuta ni kuvute usiku kucha.
It's now my pleasure and honor to present this certificate to the MP-elect, Bwana John Njuguna Wanjiku.
Taarifa hiyo ikitetemesha Kiambaa, wafuasi wa UDA wakijitokeza kwa wingi kusherekea ushindi huo.
He is a symbolic member of parliament who symbolizes the beginning of the journey to 2022.
Kuna wale wanasema hata sisi twende kwa ODM, mtaenda huko? Wale wanaenda kwa ODM waende peke yao.
Njuguna Wanjiku akipiga dua ya shukran baada ya ushindi huo.
Mwathani ũmũrathime, nĩarũgamĩte na ithuĩ.
Safari ya mama mboga, hasa mtu ya mkokoteni, makanga na ule mtu anaitwa kondakta ya kwenda State House imeanza Kiambaa saa hii.
The people's power is greater than the people in power. Nataka niseme hii safari ya State House imeanza, si ndio?
Sherehe hiyo ikiungwa mkono na kaunti za Bomet na Kericho.
Tunashukuru sana kwa ile mambo ilifanyika Kiambaa, na hiyo ni kionjo tu, hiyo ni dalili ya 2022 kuwa ya kwamba William Samoei Arap Ruto atawin with a landslide.
Hata hivyo, mgombea wa Jubilee Kariri Njama amepinga matokeo hayo, huku wafuasi wa Jubilee wakifanya maandamano eneo la Gachie.
Kwa hivyo tunasema tuwatue haki yetu, turudie tena tukapiga kura.
Tuko imara kwa Jubilee na tuna hope ya kwamba IEBC haki ya Kariri Njama itapatikana.
We are going to seek a readdress through the court so that we can have the ballots recounted.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.